Hivi hawa wazee wa CCM wanatuchukuliaje? Wanatuona tunazo? Mzee Butiku, unatuchukuliaje Watanganyika? Yaani jana mpaka nimesikia kichefuchefu. Unaongelea watu polisi kuua watu, unacheke. Kuna kipi cha kuchekesha pale? Kuna kipi cha kuchekesha? Inachekesha kwamba tumeuliwa, tumezika, hatujazika hata miili ya ndugu zetu. Hiyo linakuchekesha, hiyo linakupa raha. Watu wameonyesha hata huruma hamna, hata huruma, hata roho haziwaumi. Alafu leo tukakae na nyie, nyie ndo muongoze maridhiano, tukakae tuende tukaliponya taifa. Tunaenda kuponya kwenye nini? Au tunaenda kunanilio? If you right. Eti mimi eti polisi wana nani walianza kushuti watu japokuwa mimi naamini kwenye utawala. No bullshit, hatuko kwenye utawala wa kijeshi, tuko kwenye taifa la demokrasia. Tunafuata sheria na katiba. Hamna katiba inasema twende tukauane kama kuku. Alafu leo eti twende nyie ndo mkaongoze baraza la maridhiano la CCM, watu ambao hamjutii. Samia ambaye anatoka kwenye majukwaa huko anasema alivyoua watu ndo njia sahihi ya kuzuia yaliyokuwa yanatokea. Serious? Waziri mkuu anakopita kila mahali ana justify kwa nini walituua Watanganyika kama kuku, alafu serious twende tukakae na nyie. Mnatuchukuliaje? Mnatuchukuliaje yani? Hebu tuheshimiane basi hata kidogo, tuheshimiane hata kidogo.
Huyu dada ambaye amezungumza hapo amezungumza na uchungu sana na ukali kutoka moyoni mwake, kwa sababu Mzee Butiku aliweza kuzungumza mambo ambayo yalimfanya akazungumza haya. Naenda kukuwekea usikize kile ambacho Mzee Butiku alizungumza, ndiposa turudi hapa tuweze kuelezana hii serikali ya muungano iko na hoja gani? Hii serikali ya muungano inataka kuwamaliza Watanganyika kivipi? Naomba umsikize, na unapoendelea kumsikiza nikuombe tu jambo moja tafadhali. Unavyoendelea kumsikiza, niwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe ni subscribe, na wenye wamefanya hivyo mbarikiwe na muendelee kubarikiwa. Hebu msikize huyo mzee.
Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Mmoja kijana mwenzenu huyu Polepole wanamtafuta, mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Ndio, kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuambia Watanzania sijui, lakini nilisema naye mara mbili hapa. Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hii ni mchango katika mazungumzo haya. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais, nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum. Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo, nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo, lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi is a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum, na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia kwenye simu, mzee, kama ile ajenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako.
Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi. Mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro, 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 ro. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko? That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. That means unaweza ukaburuzwa leo, mkeo, watoto wako.
Yes, hayo ndiyo maneno ambayo yalipelekea huyu dada yetu kuzungumza mambo makali sana na kusisitiza kuwa hatutaki serikali ya maridhiano, hatutaki maridhiano sisi kama Watanganyika ya mauaji. Maana inabainika wazi kuwa hii serikali ya maridhiano hii ya Samia Suluhu Hassan ni serikali ya mauaji na imeua Watanganyika wengi sana, na ndio maana mnamuona dada amekasirika, anasikia vibaya akikumbuka wenzao Watanganyika wenzake ambao waliuliwa tarehe 29, anasikia vibaya sana. Na ukweli ni kuwa hii serikali ya maridhiano si nzuri, hii itamuumiza Mtanganyika. Mtanganyika ataenda kubaki bila lolote. Kuna mahali nilisikia Watanganyika wakizungumza, wakielezea kuhusu hii serikali ya maridhiano, na walieleza vizuri sana, na wakamalizia kuambiana kuwa sisi kama Watanganyika ni wajibu wetu tusimame imara, tuweze kuikataa hii serikali ya maridhiano, maana wale ambao inanyanyasa ni Watanganyika. Wazanzibari wanasema wako sawa, wanasema huku kwao wako sawa, wako na amani, ila tu vita ni za Watanganyika. Lakini mimi nikaangalia, nikaangazia, nikaona fika kuwa pale Tanzania mtu ambaye anaendelea kuumia ni Mtanganyika. Maana Watanganyika wenyewe wanaeleza kuwa rasilimali zao ambazo ziko pale Tanganyika, mtu ambaye zinafaidi ni Mzanzibari. Yeye kama Mtanganyika hajawahi faidika na lolote katika hizo rasilimali ambazo ziko pale pale Tanganyika. Na haya yote yameletwa na hii serikali ya muungano. Na ndio maana unaona Watanganyika wanang'ang'ana kupiga vita hii serikali ya muungano, angalau waweze kuhakikisha kuwa watapata uhuru wao, angalau wajaribu kuipigania Tanganyika yao, wajaribu kuona kama wataweza kupata angalau chochote kile kutoka kwa rasilimali zao ambazo sasa hivi zinawanufaisha watu binafsi. Samia Suluhu Hassan aliweza kusema kuwa Tanganyika ama Tanzania, yeye aliweka Tanzania kwa ujumla kuwa iko na rasilimali mingi sana ambazo hata zitaifanya isitegemee taifa lolote lile, ambalo hilo jambo ni ukweli. Rasilimali ambazo zipo Tanzania ni mingi sana na si ambazo vile Samia Suluhu Hassan anaeleza zinaweza ifanya Tanzania ikajitegemea, ila tu hakuna vile ambavyo Tanzania itajitegemea kwa sababu hizi rasilimali zote zinawanufaisha watu binafsi. Pesa zote zinaingia mifukoni ya watu binafsi, na ambao sasa ni Watanzania wanyonge ambao hawana lolote, wanabaki kulia. Anyway, Mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi na yanayoendelea ni mengi sana, ila tu tuendelee kuombeana mema